Mimi George nimekaa naye sana. Akikosa kwa Mlugo yuko kwangu. Na hata mwishoni nafikiri mimi ndio aliyeniambia taarifa nyeti sana. Siku mbili wakati niko hapa, wakati tunaenda pale, kwa sababu eneo la kujenga shule, na mimi nilikuwa sina mawazo ya kujenga shule Mbeya, nikwambia Mheshimiwa Mlugo, na hata tuliyenunua uwanja anajua. George ndio akasema, wewe bwana unasaidia sana watu, ipo siku utakuwepo duniani, jenga shule kwenu. Mara kwanza nikagoma, nikaondoka. Nikasema nauza shilingi ngapi uwanja? Akasema milioni 40. Sema mwachie, sinunui. Akaenda kaongea naye, akasema Ndele amekubali kwa milioni kadhaa, akashusha kidogo. Tukaenda siku hiyo mimi yeye tukalipa benki ya CRDB kununua uwanja. Mimi siujui huo uwanja ila nalipa. Akaenda akanionyesha, nafikiri ninunua kwa Lazaro. Kwa hiyo mimi kwangu George ni alama kubwa. Baadaye tulipomaliza kusema sasa huwezi kuanza shule mpaka ujenge hostel. Kuna eneo linauzwa pale, huyu ameishiwa, huyu hebu mpe hela. Nikampa hela, akasimamia ile hosteli mwanzo mwisho, iko airport pale. Hostel imeisha, inaingiza fedha, funguo alikuwa nazo yeye mpaka anaondoka duniani. Kwa hiyo unaona mtu mwaminifu. Tumeenda ukweli kweli alikuwa anasumbuliwa na tumbo, na sisi tulikuwa tunajua labda ni vidonda vya tumbo. Kwa tumehangaika naye mwaka jana mzima kuhangaika Dar es Salaam, tumempigia ultrasound, tukatafuta matibabu. Akasema bwana keshi ndefu sana hizi, tukamkatia bima, akawa anaishi kwa bima. Akasema sasa nina amani kwa sababu naweza nikatibiwa popote. Tukamaliza hilo. Majuzi nimekuja tunaenda kufanya finishing ya mwisho, akaniambia nina shida na wewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikufuate sasa hizi? Nikamwambia asubuhi nitakuwa ofisini. Akaja ofisini peke yake, akasema haya ni yetu mimi na wewe, lakini ndio yashike sasa. Mimi nimesumbuka muda mrefu, tumbo naona linauma sana. Nikamwambia utapona, tunaanza kufanya operation. Akasema sasa nifanyeje? Nikamwambia tulia. Tukapiga story, akaondoka. Baada ya kuondoka usiku akasema kwa kesho. Nikamwambia wewe kesho kunywa hizi dawa siku mbili, alafu siku ya pili nitakuwa mimi na wewe tuongozane kwenye operation. Akasema sawa. Tena nikamwambia appendix haina namna, lazima ufanye operation tu. Akasema sawa. So umesema, lakini akasema yafuatayo kwenye familia. Umemwona Blandina wako ndio, usimwache. Nikamwambia atasoma, hata akitaka masters tutamsomesha. Kwa hilo la kwanza nataka nimhakikishie Blandina kwamba kuondoka kwa babake wapo baba zake wengine. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini la pili aliyozungumza kwa uchungu, alikuja akasema naomba sana, mimi nguvu zimeisha, uhakikishe familia inakuwa nzuri kwa maana ya kuwa na mtaji mzuri. Nikamwambia wala haina shida, tutapanga. Nafikiri mke wake anajua kwamba waliomba ombi maalum na hilo sisi lazima tulitoe kwa ajili tu ya familia. Akakazia hapo hapo, nikiondoka leo marufuku nyumba yangu kuuzwa, na atakayeuza Ndele peleka polisi, nimekupa madaraka. Kwa mimi naye madaraka tena ameandika yuko pale. Kwa hiyo mtakaye subutu kuuza hii nyumba mjue mna polisi kwangu. Kwa mng'ang'anie, lakini siku ya siku kama kaka yetu Mlugo amesema, wote mje hapa mkae hapa. Watoto wote sisi tupo, naamini kakangu Mlugo na maisha marefu na muombea, na mimi mniombee maisha marefu, tutahangaika nao, hakuna namna. Kwa hiyo sitafurahi kusikia mtoto wa George ameachwa sehemu anaombaomba, wakati sisi tupo. Tena tumekaribiwa na ofisi iko hapa na Mheshimiwa Mlugo yuko pale St. Marcus. Wapelekeni pale kwa Mlugo, mmemkosa Mlugo, wapelekeni kwa Ndele pale Paradise. Pale sisi tuna faili, watamhudumia, watamsaidia. Kwa hiyo habari ya kesho anaijua Mungu. Anaijua?
Yes.
Kwa hiyo habari ya kesho anaijua Mungu, yeye ndio anaijua. George ameacha familia, ni watoto hao, lakini alitupa kwa maandishi hayo watoto. Ndio maana tumemjua wa kwanza.
Wa 12 mpaka aliyefariki, na alikuwa anatushirikisha kila jambo, na ndio maana alipofariki sisi tulikuja, na sisi tutahakikisha George tunamhifadhi kwa amani na bila bughudha yoyote, mwanzo mwisho. Sisi tupo ndugu zake. George alituacha sisi, msiba utaenda vizuri na kila mtu atulie. Wenye vimdomo mwache mara moja. Hakuna kitu kizuri duniani kama amani. Hizi mali zinaachwa, kila mtu ana umuhimu wake. Kwa hiyo hakuna mtu wa kumnyoshia kidole mtu. Kwa hiyo sisi tumekubali. Kwa mfano mimi ndio nimefanya kazi kwa mara ya mwisho na mimi. Kwa mimi najua kila kitu, mengine sitaongea hapa. Nayajua na nitakuwa nakuja. Na ndio maana nimesema wale wanaosoma tutasaidiana na kakaangu Mlugo. Kama kuna mtu anasoma anafikia anadaiwa ada anafanya nini, wewe njoo tu, sisi tutalipa. Naamini wakisoma hawa ndio watakuwa kuwa kina Kazumba wazuri baadaye. Kwa hiyo hatuhitaji maneno, tunahitaji George apumzike kwa amani, asiache ugomvi nyuma. Kaka zake wananijua na wanajua mimi mtu wa kunyoka. Mimi sijui kupindisha. Mimi habari za kupindisha pindisha sijui. Kaka Mlugo ndio mstaarabu, ndio amesema mtakaa kikao. Mimi hamna kikao. Mimi nimemaliza hapa hapa. Mimi alioniachia amesema atakayegusa nyumba yake polisi, na mimi nitakupeleka. Kwa hiyo yeye ndio niliyopewa madaraka. Atakayesumbua familia yake polisi, na mimi nitakupeleka. Kwa hiyo kama ni kaka nitakupeleka, kama ni mdogo wako nitakupeleka. Kwa hiyo hiyo lazima mlijue. Mali hizi ni za familia. Ameacha watoto wengi. Kwa hiyo tusianze kunyoshiana vidole hapa. Sawa jamani? Hii habari amezaa huku amezaa huku, sasa si mwanaume. Sasa tufanyeje? Kwa hiyo tuache maneno. Tuache. Sisi tunasema watoto wake wakae hapa vizuri, na sisi baba zake tupo. Alikuwa anazaa sana, alijua na marafiki wengi sana. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuzaa zaa. Kwa hiyo maneno maneno yaachwe. Wewe kama ulinyimwa ni wewe, lakini alizaa, na mimi ningepata muda ningezaa hata 50. Mimi baba yangu alizaa, mimi ni mtoto wa mke wa tatu wa baba yangu. Hivi baba yangu angeacha kuwa Mheshimiwa Mlugo, mimi ningekuwepo? Ningekuwepo leo msingekuwa na ndele. Alioa wa kwanza hakubahatika kupata mtoto, wa pili hakubahatika kuwa na mtoto smart, akabahatisha watatu. Ndio mie sasa. Mnasemaje hapo? Wewe tuseme eti hao wamezaliwa mama tofauti. Mimi mwenyewe nimezaliwa mama tofauti. Kwa hiyo nitawashughulikia kweli kweli mkileta usumbufu. Kwa hiyo mkitoka hapa mkazike baba yetu, mkirudi mchekeane hata kinafiki. Anayesema yeye bora, hamna bora. George ameacha kila kitu, ameondoka duniani. Kwa hiyo ninawaagiza nisisikie migogoro. Tusisikie migogoro. Kaka Mlugo atakuja kifamilia, kimila. Kimila. Wewe kama inakukereketa sana la familia, unaona sasa George alikuwa anakuzuia, njoo kwetu tutakulipa. Lakini tuachie familia ikiwa salama na umoja. Na nyie familia mpo hapa, msitengane hata siku moja. Msitengane na msikubali kutengana. Wote ni Kazumba, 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 Kazumba. Kwa hiyo mimi niona niyaseme haya kwa sababu mimi sipendi kulemba kidogo. Mimi nataka niwapige hapa hapa kwa sababu tusipowaambia baadaye mtaanza maneno. Na nyinyi mnaopiga maneno pembeni mkome, mwache.
Kwa kweli baba.
Mwache. Sifa ya mwanaume ni kuzaa. Kwa hiyo wewe kama kweli huwa mzai, usianze kusema sema tunaozaa sisi. Na tumeacha watu. Kwa hiyo tafadhali sana tumzike ndugu yetu vizuri, na alikuwa ni mtu wa watu, na mimi nakuhakikishieni hakuna kitakachopungua hata kimoja. Nawahakikishia familia, mimi niko na nyinyi usiku na mchana. Akiumwa mtu njoo. Tena tumeweka utaratibu, wala wadogo wote mtuletee tuwakatie bima ya kila mwaka. Nafikiri kama Mungu tutafanya vizuri hivyo, si ndivyo? Ili tumzike vizuri ndugu yetu. Kwa hiyo tukifanya hivyo, maana tutakuwa tumemwenzi Mungu na George wetu vizuri. Na ndio upendo huo. Wewe useme eti rafiki yangu, rafiki yangu, alafu hufanyi chochote. Na wewe uwe mpole, uwe mnyenyekevu kama George. George ametusaidia sana sisi. Wengine hapa waseme umesaidiwa kuliko hata sisi. Wengine wasingepata nyumba hapa, George alitafuta wakanunua nyumba. Wapo hapa. Inawezekana tumejitokeza mimi na Mungu kwa sababu tumekuwa wazi.
Ila wapo wengi aliowasaidia George. Kwa ni waombe mdogo wangu uko hapa na kaka yetu uko hapa. Kama unaona kuna kitu njoo kwangu pale. Usitumie wanaume kuvuruga familia kabisa. Na asije mtu akasema unajua huyu ndio kwa anatukana. Wewe umewatukana wangapi wamekuacha? Hakuna namna ya kurudi nyuma kwenye dhambi. Lazima tujitakase, tumuombe Mungu na tuwe na hekima kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tumetoa magari mawili, lakini kaka mdogo mimi nilikuja na milioni 1 kwa niaba ya taasisi yangu hii hapa. Nisaidie kuendesha msiba. Nisaidie kuendesha msiba. Lakini magari mawili ya kumpeleka, tumshukuru Mungu naye ametusaidia jeneza. Nafahamu nyie hamwezi, yeye hawezi kujiongelea. Tumetoa magari mawili, yataenda kwa Juni, yatarudi. Sisi tumefanya hivyo kuondoa kelele. Sasa jitokeze familia aseme mimi ndio nimeendesha huo msiba, tutakushughulikia. Asanteni sana, Mungu awabariki na awatie nguvu.